Huu mchezo umeanzishwa 2017 tarehe 3 mwezi wa 4. Mchezo huu historia yake haujaanzia Tanzania, japo umekuwa ukichezwa nchi mbalimbali hususan duniani, lakini ni mchezo ambao ulianzishwa nchini China. Na mchezo huu aliyeuanzisha muasisi wa mchezo huu ni Bruce Lee, na alicheza michezo mingi hadi kufikia kutengeneza mchezo ambao unaitwa Jeet Kune Do. Jeet Kune Do ni kombaini ya michezo mingi. Kwa Tanzania tunaweza tukasema ni klabu chache sana ambazo ziko na ziko kisheria. Hii ni naweza nikasema ni klabu ya tatu kuzinduliwa kwa Tanzania ya Jeet Kune Do Kung Fu. Klabu ya kwanza iko Tabora, klabu ya pili iko Mwanza, na nyingine ndio hii iliyozinduliwa hapa jijini Arusha. Kwanza unavyoona mchezo huu, na mchezo huu nadhani tangu mwanzo umeshuhudia. Mchezo huu si hauhusiki na mapigano tu, bali unahusika na vitu vingi. Ndio maana chini yako ukaona kuna neno ambalo limeandikwa Born to fight life, kwamba nimezaliwa kupambana na maisha. Japo wengi wameuchukulia mchezo huu kama ni ambao ni wa ukorofi nini, lakini hauna ukorofi wote ule, bali tuna vipaji mbalimbali. Ndio maana unaona tuna watoto kuanzia miaka 5 hadi miaka 12 wapo, hadi 15 wapo. Kwa hiyo tunaangalia talenti kwamba huyu mtoto ana kipaji gani ili kuweza kukuza kile kipaji chake. Japo pia lengo kubwa pia ni kwa sababu ya sanaa mapigano, lakini kuna riadha ndani yake. Kuna ambao wameshashiriki tayari wakiwa wadogo na watu wazima pia kama wanawake wameshiriki marathon ya Kilimanjaro, Ngorongoro, Arusha. Kwa hiyo wameshiriki michezo mbalimbali na marathon sehemu mbalimbali.
Kwa majina naitwa Sensei Dady Kasim Ramadhan. Ni mjumbe wa kamati ya michezo ya mkoa wa Arusha kupitia mchezo wa karate. Mimi kama mwenyekiti wa chama cha karate mkoa wa Arusha, lakini pia kama katibu wa chama cha ngumi mkoa wa Arusha. Kupitia ukatibu wa chama cha ngumi Arusha, unakuwa direct ni mjumbe wa kamati ya michezo ya mkoa kutokana na mkoa uliomo. Leo tuko katika uzinduzi wa klabu ya Jeet Kune Do Kung Fu ambao ni mchezo umeasisiwa na hayati Bruce Lee, ambapo sasa kwa Tanzania tumefungua tawi lake katika wilaya ya Arumeru, lakini pia tawi lingine la Jeet Kune Do lipo Mwanza pia. Kwa hiyo matawi yanazidi kutanuka na mchezo unazidi kukua katika nchi yetu ya Tanzania kupitia mchezo huu wa Jeet Kune Do. Nizungumzie tu changamoto kubwa ambayo kwa hapa haipo, chuo hiki kimesajiliwa rasmi. Kuwepo na wimbi la vilabu vingi ambavyo havijasajiliwa, hii ni tatizo. Lakini pia nizungumzie upande mwingine, labda wakati mwingine unakuta watu hawasajili kutokana na maafisa michezo katika maeneo yao kutokuwapa ushirikiano mzuri, na hilo wakati mwingine hupelekea watu wengi kujichezea bila kusajili. Lakini ni hatari sana kufungua chuo au kuendesha mafunzo haya bila usajili. Na huwa tuna usajili wa aina mbili. Tuna usajili wa Baraza la Michezo, National Sports Council, lakini pia tuna usajili wa shirikisho lako kama shirikisho ambalo wewe unatoka. Mfano kama karate tuna Tashoka au TKF, Tanzania Karate Federation. Kama Kung Fu ana chama cha Wushu. Labda iwe ni mchezo ambao bado chama chake hakipo kitaifa, lakini pia tunakuaga na usajili wa kimataifa kutokana na mashirikisho ambayo umejiunga nayo ya kimataifa. Kwa hiyo michezo ni michezo ambayo kuna ulazima mkubwa sana kufanya michezo hiyo ukiwa umesajiliwa.